Examinations.
Ken Gashuhi, KTN News.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC inachunguza jinsi shilingi milioni 837.9 za wanafunzi zilivyotumika kwenye sakata ya masomo kule Ufini na Canada chini ya bwawa ya kaunti ya Uasin Gishu. Tume ya EACC imeitaka serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kuwajibika na kuchukua hatua ya dharura pasipo kuisubiri tume hiyo kuwafanyia maamuzi kwenye mchakato mzima. Haya yanajiri siku chache baada ya gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii na seneta wa kaunti hiyo Jackson Mandago kunyoshiana vidole vya lawama.
Msemaji wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi Eric Ngumbi amezuka na jipya. Ngumbi anasema wanachunguza matumizi ya kima cha shilingi milioni 837.9.
And confirm that the figure that is involved in the probe by EACC is 837.9 million, and that is the total amount that the county government officials received through the designated bank account in trust for the people of Uasin Gishu. Certainly, you have seen media reports to the effect that part of the money may have been withdrawn locally, part of it may have been paid to some universities out there, but to EACC, those are allegations. The probe will unravel any embezzlement that may have taken place at any stage, whether locally or even involving the amounts alleged to have been paid to other universities.
Cha kuzozaniwa hapa ni jinsi seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Kiplagat Mandago alisema kwamba alipoacha mkoba wa uongozi akiba ya kaunti ilikuwa na shilingi milioni 101.7. Hivyo kushangazwa iweje gavana Bii alikiri kwamba akaunti hiyo ina shilingi milioni 1.8 pekee.
Na wachane na mimi kabisa, siwezi beba msalaba ya mwingine.
But in that account, there is only 1,805,000.
So that when somebody says there was only 1 million in the account, then they have to produce their own bank statement.
Ngumbi aliwataka wazazi kuwa na subra, huku akisema kwamba tume hiyo imepiga hatua kwenye uchunguzi.
Ordinarily, the Commission does not speak about ongoing investigations because there are cases where revelation of what is happening, who is under probe, could prejudice the process. Be that as it may, EACC can confirm that we are seized of this matter. But I think it is important to clarify that an investigation is not a one day, 1 week, or even a 1 month venture.
Hata hivyo, ameitaka kaunti ya Uasin Gishu kujukumika kwenye majukumu yanayohusu serikali ya kaunti.
Nothing stops the county government from addressing some of the issues being raised by parents in respect to the fairness and objectivity applied in selecting those who went to Finland and Canada.
Aidha, wazazi katika kaunti ya Uasin Gishu bado wamesalia na maswali chungu nzima.
Tushukishe na refund yetu with immediate effect. And if you want this young generation to die, stay with our money. Kaa na hizo pesa kama unataka sisi tukufe. Why are you inhuman to us?
You can't eat, we can't sleep. County government, it's not really fair. You people are blaming each other. Na ukweli ni kwamba pesa tulilipa kwenyu. We don't know any other source. We know only you people.
Sababu viongozi wetu wa Uasin Gishu County, Mandago na Chelilim wakishirikiana, wamezima ndoto ya watoto wangu.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Mtazamaji, hebu tafakari Mkenya ambaye hajawahi kufanya maandamano akiwa na umati.